Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ruwiya qissa anna Uthmana radhiyallahu anhu annahu kana, kimepokelewa kisa kwamba Uthmana mwereradhi Mwenyezi Mungu kwamba yeye alikuwa idha marra ala kabri wakafa, alikuwa akipita katika kaburi anasimama, ayabki, analia, hata tabetalla lihiyatuhu, mpaka zikatota ndevu zake. Faqila lah, akaulizwa, ya amira almuminin, ewe amira almuminin, tadhkuru aljannata wannar wa ahwala alqiyam, unakumbuka pepo na moto na vituko vya siku ya Kiyama. Fala tabki, na wala hauli. Watadhkuru alkabra, na ukikumbuka kaburi, fatabki, unalia. Faqal, akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, alkabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah, kaburi ni mwanzo wa nyumba katika nyumba za akhira. Wa akhiru manzilin min manazili dunya, na akhira ni nyumba wa mwanzo wa nyumba za dunia. Faman naja minhu, na mwenye kuokoka na kaburi hilo, fama baadahu aisar, kilichokuwa baada yake ni chepesi mno. Wa illa yanju minhu, na akitookoka na kaburi hilo, fama baadahu ashaddu, kilichokuwa baada yake ni kikubwa zaidi. Faqal, akasema, in kuntu fi nar, nikiwa katika moto, kuntu maa nnasi, nitakuwa pamoja na watu. Wa in kuntu fil qiyama, na nikiwa katika siku ya kiyama, kuntu maa nnasi, na nitakuwa pamoja na watu. Wa in kuntu fil qabr, na nikiwa katika kaburi, lam yakun ma'i ahadun, hawi pamoja na mimi yoyote. Falidhalika abki, kwa ajili ya hilo nalia. Hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qissatu Ibrahim, qissatu Nabii Ibrahim, najah Ibrahim fi imtihan, alifaulu Nabii Ibrahim katika mtihani. Fa arsala Allahu Jibril, akampeleka Mwenyezi Mungu Jibril bikabshin min aljannati, pamoja na kondoo kutoka peponi. Faqala, akasema Jibril, ithbah hadha, mchinje huyu kondoo, wala tadhbah Ismaila, wala usimchinje Ismail. Wa ahabba Allahu amala Ibrahim, na alipenda Mwenyezi Mungu matendo ya Ibrahim, bidhabhi, kuchinja, fi Eid al-Adha, katika Eid al-Adha. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An Jabiri radhiallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Jabiri mwenye Mwenyezi Mungu amesema, anna rajulan qala, kwamba hakika mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna li malan wa walada, hakika mimi nina mali na mtoto. Wa inna abi yuridu an tajtaha mari, hakika baba yangu anataka kuimaliza mali yangu. Faqal, akasema Mtume, anta wa maruka liabika, wewe na mali yako ni mali ya baba yako. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii ameipokea Imamu Ibn Majah. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ukoe, idha kana yaumul qiyamati yahshuru Allahu aqwaman, itakapokuwa siku ya Kiyama atafufua Mwenyezi Mungu jamaa, wujuhuhum kalkawakibi, nyuso zao ni kama nyota. Fatakulu lahumul malaikatu, watasema kuwaambia wao malaika, ma a'malukum, ni yapi matendo yenu? Fayakuluna, watasema kunna idha sami'na al-adhana, tulikuwa tukisikia adhana, qumna ila taharati wal wudhu'i wala nashtaghilu bighairihi, tunasimama kujitwaharisha na kutawadha na hatujishughulishi na kitu kingine. Wa qauman wujuhuhum kalkamari, na jamaa wengine nyuso zao ni kama mwezi. Fayuqalu lahum, Patasemwa kuambiwa wao, ma a'malukum, ni yapi matendo yenu? Fayaquluna, watasema kunna natawadhau qabla al-adhani, tulikuwa tunatawadha kabla ya adhana. Wa qauman wujuhuhum kashamsi, na jamaa wengine nyuso zao ni kama jua. Fayaqulu ba'da suali kunna nasma'u nidaa fil masjidi, watasema baada ya kuulizwa swali, tulikuwa tunasikia ulingano wakati tupo msikitini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siratun nabii, sira ya Mtume. Mataa nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu, ni wakati gani alishuka juu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na kwa Jibrilu? Nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu, alishuka juu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na kwa Jibrilu. Lamma balagha al-40 min umri, zamani alipofikisha miaka 40 katika umri wake. Wa huwa yataabadu fi khali Hira, na alikuwa yeye anafanya ibada katika jabali la khali Hira. Wakala lahu, akasema Jibrilu kumwambia Mtume, ikra, soma. Kala ha thalatha, alisema neno hilo mara tatu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu lahu fi kulli marra, anamwambia Jibrilu katika mara zote, ma ana biqari'in, sikuwa mimi ni mwenye kusoma. Fakala lahu, akasema Jibrilu kumwambia Mtume, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Bwana wako ambaye ameumba kila kitu. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikra wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Bwana wako ni mtukufu. Alladhi allama bil qalam, amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu mambo asiyojua. Wa bidhalika, kwa hayo, swala Muhammadu nabia, akawa Muhammad ni mtume. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An Kabi radhiallahu anhu qal, imepokelewa hadithi kutoka Kabi ya Morani Mwenyezi Mungu qal, anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na akoe, innal kulli ummati fitnatan, hakika una umma fitnatan, wa fitnat ummati, na fitna ummati wangu, almalu imali. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi Imam Tirmidhi. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas mwenye Mwenyezi Mungu amesema, anna rajulan, kwamba hakika mtu mmoja, au kasatuhu rahiratuhu, kilimwangusha kipando chake, wa huwa muhrimun, aliyakuwa yeye ni mwenye kuhirimia, famata, akafa. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na akoe, ighsiluhu bima'in wa sidri, mwosheni kwa maji na majani ya mkunazi, wakafinuhu fi thaubai, na mvalisheni sanda katika nguo zake, wala tuhammiru wajhahu, na wala msiufunike uso wake, wala rasahu, na wala kichwa chake, fainahu, kwa kwamba yeye yubathi yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama, mulabbia, hali ya kuleta talbia. Rawahu Imamu Ahmad wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An Jabir radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Jabir la radhi Mwenyezi Mungu, qal, amesema anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na akoe, qal, amesema man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, ambaye awe anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fala yakhluanna bimratin, asikae faragha Na mwanamke laisa maha, hapana pamoja naye, dhumara min minha, mwenye umaharamu naye, fa inna thalithahuma shaitan, na hakika watatu yao ni shaitani. Muttafaqun alayh, hadithi ni muttafaqun alayh. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, mudminul khamri, mwenye kudumisha kuna tembo, imata, akifa, laki Allah, atakutana Mwenyezi Mungu, kabidu masani, kama ni kuabudu masanamu. Rawahu Ahmad, ameipokea hadithi Imamu Ahmad. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka. Qala Allah Taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, fi surat Al-Hujurat, katika sura Al-Hujurat, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nas, enyi watu, inna halaknakum, hakika sisi tumewaumbeni, min zakari wa unsa, kutokana mume na mke, wajaalnakum, na tukawajalieni, shuruban wa kabaila, mataifa mbalimbali na makabila, litaalafu, mpate kujuana,
Rudi pano. Endelea, endelea bana, endelea.
ili mpate kujuana, ili mpate kujuana. Inna akramakum, hakika mcha Mungu wenu, inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu, atikakum, ni yule mtukufu wenu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, ilmuhu, ni mjuzi, khabiru, na ni mjuzi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairah mwereladhi Mwenyezi Mungu, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, alimuijilia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja kipofu. Faqila, pakasemwa, innahu Abdullah ibn Umm Maktum, hakika yeye ni Abdullah ibn Umm Maktum. Faqal, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa li qaidun, hapana kwangu mimi mwenye kunikokota, yakuduni ila almasjidi, atakayenikokota mimi mpaka msikitini. Fasalahu, akamuomba, ayurakhisa lahu, ampe ruhusa yeye, fayusalli fi baitihi, akaswali nyumbani kwake. Farakhasa lahu, akampa ruhusa. Falamma rajaa daahu, zamani alipokuwa anarudi akamuita. Faqal, akasema, hal tasma'u nidaa bisalati, je, unasikia ulingano wa swala? Qala, akasema, naam, ndiyo. Qala, Mtume akasema kumwambia yule mtu, fa'atil jamaa, iende jamaa. Wa hadha, assalamu alaikum.
على النبي المصطفى من نال رتبة عالية. آية ناس ضبيع البادية
سيوف الحظ بادية يا ناس ظبي البادية، سيوف الحظ بادية، قد سمى قلبي بجفا، قد سمى قلبي بجفا، يا ليته يرثي. الله رمت اللقاء فقال لي في الحب رتبة عالية، رمت اللقاء فقال لي في الحب رتبة عالية، ما اللقاء رمته، ما اللقاء رمته، بذل النفوس الغالية. الله يعلم أن لي شوقا كثيرا وافيا، الله يعلم أن لي شوقا كثيرا وافيا، لا أنساني عن مقصدي، لا أنساني عن مقصدي، ولو تكون القاضية. أسألك ربي بالضحى والمرسلة والغاشية، أسألك ربي بالضحى والمرسلة والغاشية، يجيرني يا سيد، يجيرني يا سيد، الله يجيرني يا سيد، الله من شر دنيا ملغيا. وفيا مسار ركب البال على الله، استغفر الله العظيم وتوبوا من أفعالها، أستغفر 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 الله العظيم أستغفر الله العظيم وتوبوا من أفعالها. أسوى الله سوى asago aya yoda Allah bila afwi thumma al-afya.
Narudisha kipaza sauti kwa wazee wetu, wao wenyewe ndio watajua nini kiendelee.
Salamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawala ma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu tuliohudhuria katika hafla hii ya leo ambayo sasa hivi ndio imemalizika, imefika mwisho, lakini tunaye hapa Al-Habib As-Sajid ambaye ni As-Said Muhammad Qulatain. Tangu magharibi tunaye, na yeye ilikuwa mwisho wake wa kuondoka ni saa 4, kwa sababu alikuwa amefuata mambo ya samai tu, lakini akakuta habari nyingine, kwa hiyo zikamfanya yeye aendelee kukaa. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba tumeshamchelewesha sana, lakini tunamwomba atusamehe katika hilo, atueleze radhi, kwa sababu haya ni katika mambo yao pia, haya ni mambo mazuri, mambo ya kwao. Kwa hiyo sisi tumemweka tu ili ashuhudie haya tunayoyafanya, na yeye akitupa ikrari kwamba ni sawa sawa, basi hakuna tatizo. Lakini pia tutamwomba azungumze yeye mwenyewe, kama kuna vijana wake atakaoweza kuwakaribisha, lakini yeye binafsi tupate kalima kutoka kwake.
Atazungumza na Ustadh Muzammil inshallah. Kilma basita bas, dakika 10 sababu wakati imeenda na sisi tuna safari.
Ustadh Muzammil, nafikiri As-Sayyid Al-Habib Al-Mahbub fi al-qulub wal-ajsad wal-arwah qad adhna ilayk an tatakallam ma'ana walau kalima insha Allah.
Ha? Ha? Shtie Fatiha inshallah. بس الفاتحة بنية القبول وتمام كل سول وإلى حضرة الرسول محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Tusome sura tatu hizi hii inao hii sababu Habib Omar bin Sumait amechuwasia sana sura tatu hizi, maana hazina kafu zo, kullu shay'in yakfi asema. Asi na sisi ni zitu jazim inda al-awliya wa salihin, kana sisi salafu salih, sisi mawali hayyun fi qulubina, hayyun fi qulubina inshallah, ka asrari zao na anwari zao itazidi hii tarikha, khasatan tarikhatu sadatu alalawiyin, ama inawe Khadiria, ama inawe Ahmadia, ama inawe Dusuqiya, Shadhalia. Sababu Sheikh Uwais al-Qadiri anasema wa kullu taraiqul akhtabi haqqan, wa kullu taraiqul akhtabi haqqan mawariduha sultanul Qadiriya. Sisi tumaleo mambo hayo na mambo maana ni mambo yetu ka saa 6, saa 7, saa 8, lakini Ile umri ndio sahihi haichisame chinawatia vijana wa kesho inshallah, nao Mungu nawape hidaya na ilma nafi, chinawaombea ilmu nafi ndio kitu kikubwa, sababu sikizi watoto wanatashwishisha, maana hawa mawahabi hawana kheri na pesa wanazo, wanakuja kutashwishi kutia mambo hata haeleweki. Lakini sisi hachuwafati, kalla hachuwafati, hata yalija aljamalu fi sammi alqiyati hachuwafati. Shtafata ile suluku salih wazee witu machiwatia na mashekhi zitu china Sharif Haddadi, Alhabib Mashhur bin Taha Alhaddadi, wote Said Umar bin Sumaiti, Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumaiti, chimalewo na wao. Mtu hawezi kuja kichitashwisha kishtia mambo hata haeleweki. Na mtu kushika salafu salih ndio kitu maana, sababu watu sikizi wamapoteza ilmu tasawuf. Man tasawaf wa lam, maana tasawuf ndio kitu cha maana, sababu tasawuf ndio inakujenga imani, inakujenga kila kitu. Chiwa we huna tasawuf batil we. Lakini insha Allah kabaraka za majalis kana haya, na Mungu na nchi hii khasatan Tanzania, Dar es Salaam, mawashekhe zetu wote wamepita, na khasatan masharifu wote wamepita, na itakuwa lahum daru salamu inda rabbihim insha Allah. Basi insha Allah ni hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma'ashara al-ikhwan, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu mliohudhuria hapa, mashekhe, sayyidi, walimu pamoja na wanafunzi wenzangu, kusimama mbele ya mashekhe hapa bila idhini yao unaweza ukasahau hata ulichopanga kusema, lakini kwa ruhusa zao japo dakika moja tutabaruku tu kwa idhini yao. Hadhara hii ni hadhara kubwa. Maneno aliyozungumza mzee wetu Asayid Muhammad Kullatain Sharifu ni maneno mazito. Sisi ambao tumehudhuria maeneo haya na tumetoka mikoani, haya tunayoyakuta hapa tuyarudishe majumbani mwetu, ndio urithi mkubwa. Kazi anayofanya Sheikh Yusuf Subki katika maeneo yetu haya na katika Tanzania yetu ni kazi kubwa. Mwenyezi Mungu hawape umri mrefu mashekhe hawa. Leo katika Dar es Salaam, mji huu, kituo kikubwa ambacho tumekibakiza mji wa Dar es Salaam huu ni kituo hiki, na Mwenyezi Mungu azidi ukipa umri kituo hiki. Ndio kituo kikubwa ambacho tumekibakiza. Wewe unayekaa Dar es Salaam, nitafutie kituo kingine. Hivi vingine ni vya ujanja ujanja tu.
Lakini kituo ambacho utakuja utaipata ilmu, unakaa chini unasoma, ni kituo kimoja katika Dar es Salaam, ni hiki tu. Ninawapa neno moja la akiba, sitaki nizungumze sana. Hawa mashehe tujitahidi sana kuyaeleza mambo wanaoyafanya wakiwa bado wapo hai. Sisi tuna tabia ya kumsubiri mtu amefariki ndio tunaanza kuyazungumza yale mema. Ni yanukuu mashehe ya maneno ya Sayyid Muhammad Sharif Al-Bidh. Siku moja katika kikao chake alikuwa anaeleza, akasema kwenye hadhara kama hii tumekaa wanafunzi pale, anasema nitajeni mimi nikiwa niko hai. Tupende kuwataja mashehe kwa kazi wanayoifanya, wayasikie yale mema wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu atubakishie mashehe zetu hawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kazi wanayoifanya wazee hawa ni kazi kubwa ya kuendeleza ilmu. Turithi kazi zao. Tuko katika ulimwengu wa kimitandao, nyinyi vijana, tuandike kazi zao kwenye mitandao. Mawahabi wamekuja na tabia ya kuandika tarehe za mashehe zao na ujinga wao wanaofanya, mitandao yote imejaa habari zao. Nenda leo ukaugugo pale kwenye mtandao wako, kwenye Facebook, kwenye Insta, kwenye nini, we ni wapi ulipomwandika historia ya Sheikh Yusuf Subki? Umemwandika wapi we mwanafunzi uliyemaliza hapa? Toka mwaka gani alioanza kufanya kazi akiwa hapa? Mawahabi wanaandika habari zao. Tuandike hizi historia za mashekhe zetu. Nimefurahi kwamba kuna kitabu cha Sheikh Ayubu kipo hapa. Basi tuandike historia za mashekhe wote hawa, especially sisi wanafunzi ambao tumemaliza tumesoma hapa na tupo katika mitandao, tuandike historia za mashekhe. Mashekhe wanafanya kazi kubwa. Mzungumzaji wakati anaeleza alisema hii ni saa 6 kamili, na ukiwa maeneo haya ukitaka kutia nahau nyingi na balagha nyingi, una mawili, unaweza ukaaibika ama watu wakaguna. Kwa hiyo kwa muda uliopo naogopa kuteleza, maana hiki ndio kitovu. Ukitaka hapa mantiki utazipata, ukitaka balagha utazipata, utaka usije mambo yote ukitaka hapa. Kwa hiyo wakati mwingine ukiambiwa bwana muda umekwisha, uombe ushukuru kwamba umeambiwa bwana muda ulikuwa ushafanyaje, umeshakwisha. Ukitia neno unasema we, hii ni fathateni bwana, hii umezija kisra bwana, hapa na kajaru bwana, hii ni mudhafu bwana. Kwa hiyo tunaogopa kuendelea kuzungumza mambo mengi kutokana na kwamba limekutanika jopo hapa la mashehe na mabwana wakubwa. Lakini shika pointi yangu, tuandike historia za mashehe na kazi wanayoifanya. Alishaeleza Sayyid hapa kwa uchache, amesema tusomeni tasawuf tuweze kuzitengeneza zile imani zetu. Baada ya kuyamaliza haya, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ya Rabbi, atubakizie mashekhe zetu ya Rabbi. Mungu awape afya mashekhe zetu ya Rabbi. Mimi sio msoma dua, sasa tuiachie dua kwa wale wenye dua wenyewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saleh Ayyan sababu nini yeye hajajenga nyumba Mombasa, lakini Habib Ahmad bin Abu Bakr, Habib Ahmad Habib Mashhur bin Taha al-Haddad yeye amejenga nyumba yake. Sasa huyu akishuka ka Saleh Ayyan, sasa watu tena, yeye uzuri wake Habib Umar bin Zumaiti hana mambo marefu, sababu chijumba chidhayikh, watu wanameingilia, hai wewe na nini, basi wewe shapata Maksadi yako. Akiwasoma hizi tatu tu basi mwambie nenda mukammal, na nia yake jazim ule mtu hapo hapo naenda mambo yote yanakuwa sawa. Basi na sisi chimtawassul Habib Umar bin Sumait kasura hizi amazichiwekea yeye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasid. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastawda'uka أدياننا وأنفسنا وأهلينا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بقي وذي حسد وذي أذى ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأيدنا من مواجبات الندام في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا في الدين، ولمشايخنا في الدين، ولمشايخنا في الدين، والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصلى اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، بفضلك يا معين، بنية تيسير كل عسير، والطف بما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. فرج العاجل، فرج العاجل، فرج العاجل لجميع المسلمين. قصدت الكافي، وجدت الكافي، لكل الكافي كفاني الكافي ولله الحمد. قصدت الكافي، وجدت الكافي، لكل الكافي كفاني الكافي ولله الحمد. قصدت الكافي، وجدت الكافي، لكل الكافي كفاني الكافي ولله الحمد. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما في من أمراض استقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما في من أمراض استقيمة. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. Hata hii dua Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsan al-hal ni yake ya Habib Umar bin Sumait. Ya sisi mashpatia ijaza na nini na kimpa ijaza hii, qabaltu al-ijaza inshallah.
Qabilna al-ijaza, qabilna al-ijaza, qabilna al-ijaza.
Amin. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsan al-hal. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsan al-hal بقوتك يا عزيز يا جبار، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah. Assalatu wassalamu alayka ya khatiman nabiyyin wal mursalin bisirri al-Fatiha.